Asante Mungu Baba le mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha. Aliso hapa so njema, hakuniponya nipata chembe ya furaha, maana wazazi wananitegemea na nakaribia mikuitwa baba, na mindunguzo waloegemea, sina kitu nimechalala nimevaba. Uniepushe mabaya dunia yasije nikumba, napiga goti kwa uchungu nalia, nisuru Muumba akayabuni sikate tamaa, nende kusaka tonge minipata manishinde njaa, moyoni upige konde ni sawa, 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 nami nitafika sawa sawa, na mimi mwanadamu hawezi panga asitozunguka kwa nganga.
Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumuita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyagoman, mbuzi la mambuzi. Nyagoman, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, Nyagoman, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV. We make it happen.
Ladies and gentlemen, habari za saa hizi, natumai mpo salama, si pia tupo salama kama mnavyotuona. Okay, mbele ya kamera za Kasaco TV nimeletea mshikaji, ataenda kujitambulisha mwenyewe, anafanyia nini, anajishughulisha na nini, vitu kana hizo. Yaani unajua unaweza ukamwona mtu haujui ni mtu aina gani. Kwa hiyo leo tunaenda kumjua mshikaji hapa ni mtu wa aina gani. Sawa? Tutampa fursa ya kujitambulisha mbele ya umma, atuelezee anafanya nini, anaweza nini, kipi anafanya. Yaani tunataka tujue ni kipi na ni kwa sababu gani yuko hivi, vitu kama na hivyo. Kwa bila kusahau, hii hapa ni Kasaco TV, mimi hapa ni Walker Style 73 chap chap tumalize yani. Nyuma ya kamera yupo Omika ni kikofia. Kwa hiyo tunaenda kwenye mada yetu kali sana, kwa be attention kwa kutusikiliza tu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kidogo, si sana.
Kinyonge sana, shida nini?
Shida ni hali ya mazingira, maisha jinsi ilivyo. Ndio maana.
Kwani hali ikoje? Ikoje na mazingira yakoje? Ufurahishwi na chochote au?
Ya, maisha bila support hayaendi. Sina support ndio maana nipo kinyonge.
Hauna support, support gani? Kwa unafanya nini mpaka ushindwe kuwa na support?
Support ambayo unaohitaji ni support ya muziki. Maana mimi na vipaji vingi vya kuimba, na kipaji cha kuimba, na kipaji cha kucheza, na kipaji cha kupiga masarakasi. Mungu amejalia vipaji vingi tu.
Kweli?
Yeah.
Kwa hapo unaweza ukacheza, unaweza ukadance, ya? Una dance, unapiga hizo sijui sarakasi zenu, vyote unaweza.
Naweza kabisa.
Unaweza kutujaribia kidogo?
Sema tu hapo uwanja umebana, uwanja umebana.
Ni hatari. Labda tuanzie hapo kwa muziki labda. Ulianza lini kazi yako ya muziki mpaka unafikia hapa una meneja yeyote ambaye anakusimamia?
Ishakuwa kitambo sana na kusema Siku ambayo nilianza naweza kuwa nimesahau kwa sababu nimeshapita muda mrefu sana hadi hivi ilivyo. Nafikiria mambo mapya kwa sasa. Sifikiri mambo ambayo yashapita. Kwa hiyo nilivyoanza muziki nimeshasahau kweli. Maana mimi ni mwanadamu nasahau.
Hatari. Kwa hata mwaka ambao ulianza nao, yani ulianza hiyo kazi yako ya muziki ukumbuki chochote?
Sikumbuki.
Lakini mlianza kwa kundi, maana najua hapo zamani kabisa ilikuwa ni mabendi bendi. Sijui kuhusu wewe, ulikuwa mwenyewe au mlikuwa watu wengi kabisa mnashirikiana?
Zamani tulikuwa tunashirikiana na watu wengi, makundi makundi. Nilianzaga na kudance kwanza. Zamani kwa sababu mimi nilikuwa mwana dancer. Nilikuwa na dancer pia natamani kuimba. Zamani tulikuwa makundi makundi, tulikuwa kundi ya watu wanne. Tulikuwaga Brown Lee, na tulikuwaga Brown Lee, tulikuwaga Deba, wote ambao wameshaga toka kimaisha. Tulikuwaga na Grass Dancer, ndio watu ambao tulianzaga kidensa kabisa humu kambini. Kwa upande huo makundi makundi, kwa upande wa makundi makundi, lakini kwa upande wa muziki niko mimi mwenyewe.
Okay, vipi labda mpaka sasa hivi hao wenzako wako wapi? Wapo bado au vipi? Au bado mnashirikiana tu?
Wenzangu kupata maisha walinikataa kabisa, walinikataa. Najua Brown Lee na Brown Lee na Deba wamenikataa kabisa. Hawapendagi hata kupokea simu zangu, hawapokeagi hata kuongea na mimi hawapendagi. Na wao ndo angekuwa support kubwa, angenisupport ningekuwa nishafika mbali kimuziki. Hata watu wakubwa ningekuwa nishaonana nao kwa kupitia wao, lakini hawajui kama mtu waga anapata kupitia mtu mwingine, hawapokeagi simu zangu.
Na mpaka sasa hivi wapo wapi?
Kwa sasa hivi wako Marekani. Walipata fursa ya kwenda Marekani, wapo Marekani kwa sasa.
Okay, unaweza kuwaambia nini labda cha kuwashauri kwa sababu wamekutupa na wakati mtoka mbali sana. Kwa walivyojipata wakakusahau. Unaweza kuambia kitu gani?
Na wazo kuambia cha kwanza wameniingiza kwenye hasara ya maisha. Maana wameniahidi vitu ambavyo hawakuweza kufanyikisha. Cha kwanza wameniahidi, maana ukiahidi mtu si lazima utakuwa na imani ya kuahidiwa. Waliniahidi, mimi sikuwaomba, waliniahidi tukifika huko sisi tutakusupport, tutafika mbali zaidi. Sasa ndoto yangu mimi kubwa ilikuwa ni kuonana na kina Lil Wayne, wakina Icon wale, ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. Maana nilikuwa nikidance hivi Chris Brown, watu wanasema mimi Michael Jackson, nilikuwa najua kucheza sana.
Ulikuwa unajua au mpaka sasa hivi unajua?
Na hadi sasa najua mimi.
Sema najua kucheza.
Yeah, tuseme najua kucheza.
Okay. Unajua kama nani Reston alisema kuwa yani siku hizi ahadi sio deni. Unaamini katika hilo?
Ahadi sio deni kwa maisha sasa kwa upande mwingine. Ahadi sio deni. Mimi naweza kusema hivyo kwa kila mtu anategemea maisha yake kwa sasa. Lakini hawezi kupata maisha bila kupitia mtu mwingine. Maana mpaka upate maisha upitie kwa mtu mwingine, maana mwingine akuajirishe kwenye kazi, wewe ndio fanya nini upate. Lakini kama kukuajirisha kwenye kazi kupata ni ngumu.
Okay, kwa mpaka sasa hivi ungependa kuajiriwa?
Nilikuwa napenda nifanye nao kazi tu ya kimuziki wani support, lakini wameenda kukaa kimya, wamekaa kimya sana. Hadi mimi sijui kama na nini. Na kuaga nafananisha maisha yangu na Diamond Platnumz. Platnumz kipindi alianza, watu wengi walimchukiaga wakamdharau. Maana akienda kuomba huku watu wanamchukulia poa, akifanya hivi watu wanamchukulia poa. Lakini Diamond leo amekuwa mtu mkubwa na ndo kama maisha yangu mimi.
Una imani ipo siku utakuja kuwa mtu mkubwa.
Mimi ni mtu mkubwa Ya, mimi ni mtu mkubwa baadaye kweli, sikufichi.
Lil Wayne.
Maana mambo ambayo unayofikiria ni mengi zaidi.
Okay, kwa kufikiria wewe kuwa mtu mkubwa, yani una kipi ambacho unakifanya mpaka uje kufikia malengo ambao yani unafikiriaga kila siku na unaotaga kila siku? Unafanya nini huku nyuma?
Huku nyuma nafanya mziki na kazi zingine pia za nje nafanya, lakini zaidi mziki.
Okay, mziki wa aina gani? Rap, trap au vipi?
Napiga kote. Napiga kote.
Kwanza kuchana hapo, natuchana kabisa.
Ya, naweza kukuchana.
Nichane kidogo.
Ndoto very well simple, cha kwanza bado nipo. Nachana Kiingereza kwangu hautaniweza, kwa macho makengeza no, hautaniweza.
Kwa hiyo unachana mpaka Kiingereza.
Nachana hadi Kiingereza.
Ah, jamani, yeye waburudishe kwanza watu wangu kwa R&B hizi hapo.
Yeah. Tulipotoka ni mbali, acheni tutambe vidume. Haya maisha safari, asa nini kujibana. Ona nataka kutoka, pesa na shoboka, pesa zinatoka. Kitaani wananiogopa, wananiita Pala mwenye kumiliki skopa. Wanataka wanishike, ili mimi nianguke. Ninapokwenda nisifike kwenye safara maisha. Natoka Kigoma na kwenda Dar es Salaam, natoka Kigoma na kwenda Dar es natoka.
Asante. Jamani, mmesikia hiyo? Anatoka Kigoma ndapi? Anaenda Dar es Salaam. Kwa kuna watu ambao wanatoka kutoka Kigoma wanaenda Dar. Wewe unafeli wapi? Au kila siku unaambiwa kuwa unaota then usingizi huku unaisha au vipi? Hem, tuambie la mpaka sasa hivi ukipata meneja unaweza ukajifeel vipi yani kwa kusapotiwa? Unaweza ukafanya kitu kipi cha kwanza?
Cha kwanza na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Cha pili nikasaidia ambao hawajiwezi kimziki.
Oh. Kwa ukipata meneja unakuwa unasaidia watu wengine huko.
Ya, na kwa kufuatana sasa na management iko vipi? Management iko vipi ya?
Ah, vipi labda ukipata fursa kupiga collab moja tu na Nyagomani ambaye kabisa ndo mnamuigia kama sijakosea kwa hapa kwetu nyumbani. Yaani yeye ndo ambaye ni kioo chenu kabisa. Ukipata fursa kufanya naye kazi, unaweza kufanya naye kazi?
Cha kwanza Nyagomani mimi siwezi kumwigia kwa sababu bado anahangaika kama mimi. Hajajipata bado. Tuseme tu hapa kwetu amejipata kwa mazingira hapa kwetu, lakini Nyagomani hajajipata bado, anajitafuta. Kwa hiyo ukisema eti mimi namuigia Nyagomani ni kama utakuwa umedanganya. Kama wengine yeye wanamuigia ni wengine hao, mimi nafikiria kwangu. Nafikiria mambo yangu kabisa. Nyagomani anafikiria kwake na mimi nafikiria kwangu. Alisemaga msanii waga anatoana na mwingine msanii mwenzake. Kwa hiyo mimi si mwigi Nyagomeni, najigia mimi mwenyewe, mimi kama mimi, Palamadi kama Palamadi.
Okay, kwa hiyo role model wako nani?
Role model wangu kwa upande mwingine, role model ambao mimi waga naigia kabisa ni tuseme ni nani? Ibra.
Ibra.
Ibra ndo naigiaga pigo zake kweli.
Kwa hiyo Ibra ndo ambaye amejipata.
Ibra naweza kusema Ibra yuko vizuri. Ibra ndo hakuigia. Au wengine Ibra ndo hakuigia Ibra. Yeah.
Okay, tumekuelewa. Nafikiri pia mtakuwa umemuelewa. Anasema unaitwa nani?
Naitwa Oya Pala Madidi Star.
Oya Pala Madidi. Ni hatari. Okay, unaweza kuwaambia neno gani watu ambao wanakuangalia wewe sasa hivi, wana Kasaco TV, mafans wako? Waambie neno moja basi.
Ya, naweza kusema kwamba wazidi kufuatilia Kasaco TV, maana bila hiki kifaa hatuwezi kufika mbali. Kasaco TV wazidi kufuatilia, subscribe, wa like kwenye hii Kasaco TV, maana ndio inatufanya sisi tufike mbali. Hata ambao waliotutema watatuona kwa kupitia nini? Kasaco TV. Ya, kwa hiyo naweza kuambia pia wafuatilie akaunti yangu ya Palama Didi Staga na nyimbo mpya kwa sasa ambayo inaitwa Nisaidie. Ya.
Okay. Nadhani nitakuwa umemsikia vizuri. Kwa hapa tumaliza na challenge kidogo. Nakumbuka mwanzoni kabisa ya story yetu kabisa, mwanzoni kabisa uliniambia kuwa yani umeboeka sana mazingira, sijui kuna kitu hakipo sawa. Vipi? Unaishi, upo hai au unapumua?
Napumua, lakini maisha bila pesa hayaendi.
Maisha bila pesa hayaendi.
Hayaendi kweli.
Kwa hiyo unaweza kuambia ni watu ambao wanaishi bila pesa. Hivyo ni tajiri?
Mimi naishi japokuwa sio tajiri, ila bila pesa kuna watu wanaiba, wanafanya mambo ya ajabu, wanabaka, wanapelekwa hivi, anapopelekeshwa hivi kwa sababu ya pesa. Wasikudanganya, hauwezi kutimiza ndoto bila pesa. Pesa kwanza ndio utatimiza nini? Ndoto zako. Lakini ukisema eti usiweke pesa, uweke ndoto kwanza mbele, hauwezi kufanyikisha mpaka nini? Mpaka pesa, ndoto baadaye. Na unaweza kuwa na ndoto, maana useme hapo kila kitu kinaendeshwa na pesa dunia sasa.
Au ndio ile wanasemaga majibu yote ya maswali yako pesa anajibu. Eti?
Pesa inajibu, pesa inajibu.
Kwa hiyo hapo unaweka ukipata pesa unaweza ukafanya mambo makubwa, unaweza ukaimba hata na Lil Wayne, unaimba na nani, unakuja kutoboa kabisa kimaisha.
Ya wote naweza kuimba nao, hata Platnumz naweza kuimba naye.
Platnumz.
Ya naweza kuimba naye kabisa.
Hatari sana. Jamani, ndio tumeenjoy sana. Bila kusahau mimi ni Walker Style chap chap tumalize. Okay, Omi Khan kikofia yupo nyuma ya kamera naye afanye chap chap, yani tumalize. Mashabiki wangu wa Kasaco TV, wa Get Target, yani nyie wote huko ni sub sub chap chap, yani tunamaliza maliza kama hivi.
Bwana ule msimu wa maokoto, msimu wa pesa, msimu wa tax return ndo huu hapa sasa. Maokoto nje nje. Lakini je, unajua ni wapi pa kwenda kuchukulia maokoto yako? Watakuja wengi, watajigamba wengi, lakini sehemu pekee na salama zaidi kufanyiwa tax return ni KTS au Kashindi Tax Service. Kupitia KTS utapata huduma kwa haraka na uaminifu zaidi, ukiwa na wahudumu wenye uzoefu wa hali ya juu katika hizi kazi. Ofisi ziko wazi siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mida ile ile saa 2 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi hapa. Anza na alama ya kujumlisha 1 317 519 5285, au unaweza kutembelea website yetu ya www.kashinditaxservicellc.com, au unaweza kufika zilizopo ofisi zetu za KTS 5150 East Stop 11 Road Unit 9, Indianapolis, Indiana 46237 USA.
Kasaco TV, we make it happen.